Tuko busy sana kwenye ishu ya Iran na Israel. Bado mambo yalikuwa yanaendelea vile vile, pengine hatujayaripoti, lakini kumbe shughuli bado pevu kabisa.
Sahihi. Wakati mgogoro kati ya Israel na Iran kwa sehemu na Marekani ukiendelea, Urusi na Ukraine hawakuwa likizo. Vyombo vya habari ndo vilikuwa likizo katika kujadili au kuzungumzia mgogoro kati ya Ukraine pamoja na Urusi. Kwa hiyo mambo yalikuwa yanaendelea, na kwa wale ambao ni wadau wa kufuatilia siasa hizi za geopolitics, tulikuwa tunaona bado wanaendelea, Urusi wanaendelea kushambulia, na yapo maeneo ambayo Urusi ameyachukua ndani ya huu muda ambapo mgogoro wa Ukraine ulikuwa unaendelea, I mean wa Iran na Israel ulikuwa unaendelea, Urusi amefanikiwa kuchukua baadhi ya maeneo. Nafikiri kuna, is it not Luhansk, kuna mji mmoja wameuchukua full kabisa, yani wameuchukua sasa hivi wote, lakini pia wamechukua mgodi wa madini ambao ulikuwepo eneo unashikiliwa na mgodi wa madini adimu sana, adimu wanasema very very crucial rare earth minerals, wameudhibiti Urusi mpaka tunavyozungumza. Kwa hiyo wao walikuwa wanaendelea kusogea hatua kwa hatua, na wanasogea hivyo kwa kuendelea kupigana na Ukraine. Kwa hiyo hakukuwa na likizo yoyote, isipokuwa vyombo vya habari vilikuwa vimeweka akili zao na kalamu zao, na taarifa zaidi zilikuwa zinatoka kuhusu Iran pamoja na Israel. Na mara nyingi sio hivyo tu, nafikiri hata Israel walivyo wavamia Lebanon wakati wanapigana na wanamgambo wa Kihezbollah, hivyo hivyo vyombo vya magharibi, mgogoro wa Ukraine na Urusi. Kwa hiyo huu ni mgogoro ambao watu wanakuja wanafanya mambo yao, huu mgogoro unaonekana kama umezima, lakini baada ya hapo shughuli inaendelea pale pale. Kwa hiyo ndo mgogoro ambao kwa sasa hivi, kwa hapa miaka ya karibuni, unaonekana kuwa umeshakaa muda mrefu, kwa sababu tunaenda mwaka sasa takribani wa 4, bado kumeendelea kuwa na mapigano na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakukuwa na likizo yoyote. Na hiki kilichotokea sasa hivi, of course tunafahamu jana Donald Trump alikuwa anahojiwa jana juzi, akaonyesha kusikitika kwamba ameshazungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin zaidi ya mara 6 toka kaingia madarakani, yani zimeshapigwa simu zaidi ya 6. Lakini ikumbukwe Rais Biden wa Marekani kwa kipindi cha miaka yake aliyomalizia madaraka, nafikiri toka mwaka 2022 ambapo ndio mapigano haya yalianza, au ile Warusi wanasema ni harakati maalum ya kijeshi.
SMO, Special Military
Leo nataka nijitahidi kidogo.
Kama ulivyoahidi.
Mtanivumilia, napambana. Kwa sababu haya maneno mengine tunayasoma hivyo, kwa hiyo yanakuwa yapo kwenye ubongo kwa urahisi.
Operation kwa Kiswahili nasemaje?
Tunaita operation.
Ndo nimesema harakati.
Tunaitohoa.
Tunaitwa
Harakati maalum ya kijeshi. Inakwenda hivyo, au unaweza kusema operesheni.
Yeah, tunaipigaga hiyo kabisa.
Kwa hiyo katika mazingira haya tayari hawakuwa wamezungumza zaidi, nafikiri kuelekea miaka kama 3 au 2, hakukuwa na simu yoyote wala mazungumzo yoyote.
Yes.
Lakini Donald Trump toka ameingia madarakani siku zaidi ya 160 na kitu toka ameingia madarakani ameshazungumza mara 6 na rais wa Urusi, na simu ya mwisho ilikuwa juzi, ambapo tuliona wote rais wa Urusi ilibidi atoke kwenye mkutano na kukatiza ule mkutano kwa kuwaambia wahudhuriaji kwamba sitaweza kuendelea, kuna simu inapigwa na rais wa Marekani Donald Trump, inabidi niiwahi kwa sababu nikimweka huko anaweza asijisikie vyema. Sasa katika hizi simu 6 zote zilizopigwa, moja ya mazungumzo ambayo yamekuwa yakijirudia, ajenda ambayo inajirudia imekuwa ni vita ya Urusi na Ukraine, ambapo Trump amekuwa akimsisitiza Putin Kuona namna gani anaweza wakakubaliana kusitisha mapigano. Na katika simu sita zote Trump ameonekana, I mean Putin ameonekana kusema wao hawana shida na kusitishwa kwa mapigano au kufikia kwenye ile hali ya makubaliano ya amani, lakini wataingia kwenye makubaliano hayo ikiwa vile sababu za msingi ambazo zilimepelekea mgogoro huu kuibuka zitakapofanyiwa kazi. Kwa hiyo masharti ya Urusi ni yale yale na ni masharti magumu. Juzi Putin aliulizwa kwenye ule mkutano St. Petersburg, kwenye ile jukwaa la kiuchumi, aliulizwa tena kwamba nini kifanyike ili mgogoro huu uweze kufikia mwisho au tamati. Akasema kikubwa ni kwanza Ukraine kutambua uhalisia wa mambo yalivyo sasa kwenye mapigano au uwanja wa mapambano. Uhalisia ni kwamba kile Urusi ambacho anacho kinatakiwa kiwe ni sehemu au mali ya Urusi. Yale maeneo ambayo Urusi wameyakamata zaidi ya mikoa minne, tunasema Donbas, tunazungumzia mikoa kama ya Luhansk, Zaporozhye, Odessa, yani yale maeneo ambayo yako kwenye udhibiti wa Urusi, maeneo yale yabaki kutambulika, yani Ukraine watambue kwamba yale ni maeneo halali ya Urusi. Na tukumbuke Urusi tayari walishafanya kura ya maoni kwenye maeneo yale na wameshaibadilisha katiba yao kuyatambua yale maeneo kuingia kwenye mipaka halisi ya taifa la Urusi. Sasa Ukraine hawataki kutambua hilo, na wao wanasema yale maeneo bado ni sehemu yao. Lakini bado kuna sharti jingine ambalo Urusi wanaliongeza ni kwamba vikosi vya Ukraine ambavyo vipo kwenye maeneo haya ambayo Urusi wanayatambua bado vinapigana, wanayatambua kama ni sehemu ya Urusi, viweke silaha chini au viondoke kabisa. Sasa ni kitu ambacho kwa Ukraine kinakuwa kigumu. Lakini sharti jingine kubwa na gumu ni kwamba Ukraine wakubali kwa maandishi kwamba hawata jiunga na NATO kabisa kwenye historia ya maisha yao, leo, kesho na kesho kutwa na hata baadaye, hawatakaa wajiunge na NATO. Haya ni moja ya masharti magumu, lakini pia kuna kitu kinaitwa kwa kimombo wanasema demilitarization of Ukraine. Yani maana yake nguvu ya kijeshi ya Ukraine kupunguzwa, yani wasiwe na jeshi ambalo Urusi wanaona kwamba linaweza likatumika kwa aina ya silaha walizonazo au wanazopewa na kwa aina ya idadi ya wanajeshi. Tunasema ile mobilization, kuwakusanya watu na kuwaingiza kwenye jeshi iweze kupunguzwa kiasi ambacho Urusi wataona kwamba sasa hawa hawawezi kuwa ni kitisho kwa usalama wa taifa la Urusi. Lakini pia kustopishwa kwa maana ya kwamba nchi za magharibi zimekuwa zikipeleka silaha nyingi Ukraine, kwa maana ya kwamba wao wanazipeleka wakisema kwamba wanaisaidia Ukraine iweze kujilinda dhidi ya vitendo ambavyo vinaenda kinyume na taratibu za sheria za kimataifa ambazo ndio leo tunasema aggressive behavior au kitendo cha Urusi kuingilia mamlaka ya halali ya Ukraine. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo unaona masharti ambayo Vladimir Putin anamkumbusha Trump ni magumu kuyapatia majawabu ya haraka, kwa sababu Ukraine pengine wanaweza wakasema okay, basi swala la sisi kujiunga NATO ngoja kwanza tuachane nalo. Na bahati mbaya hakuna nchi ya NATO inaweza kuja kuisaidia Ukraine kwa sababu NATO chini ya mwamvuli wao na ule mkataba wao hawawezi kumsaidia Ukraine. Kwa hiyo wanachokifanya wanamsaidia, of course, sio kwamba hawamsaidii kabisa, lakini hawawezi kumsaidia kwa uwazi au kupeleka askari au wanajeshi kwenda kupigana na Urusi. Kwa hiyo kwenye mazingira haya Ukraine anakuwa kwenye wakati mgumu. Lakini pia ukisikiliza matamshi ya viongozi wa mataifa ya Ulaya, Viongozi kama Keir Starmer wa Uingereza, ukimsikiliza.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.